Katika operation na misako ambayo tunaendelea kuifanya, tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 11 wa kesi za mauaji. Mfano, katika tukio moja ambalo lilitokea Agasti 30 mwaka huu majira ya saa 1 kasoro za jioni, mtu mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Daudi Shalua Kitonko mwenye umri wa miaka 68 aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili wake, ambako ilileteleza kuvuja damu nyingi na kupelekea kifo chake. Katika tukio hilo tulifanikiwa kukamata watu 9, kati yao 6 ni kutoka katika familia ya marehemu. Ndugu hao ambao kati yao ni watoto wa marehemu walikuwa wakimtuhumu baba yao kwa kitendo cha baba kuweza kuleta mke pamoja na watoto wawili ambao watoto walizaa na huyo mwanamke kuwaleta katika familia yake, yani kuwajumuisha pamoja na mke mkubwa. Kitendo hicho hakikuwafurahisha watoto na familia. Hivyo watoto walipanga njama za kumuua baba yao, hatimaye walifanikiwa kumuua baba yao. Watoto hao pamoja na hao wanafamilia watatu tayari wamefikishwa mahakamani. Vile vile Septemba 9 mwaka huu katika kitongoji cha Nkingi, wilaya ya Misigiri, kata ya Ulemo, tarafa ya Kinampanda, wilaya hiyo hiyo ya Iramba, Esther Msengi mwenye umri wa miaka 70, mkazi wa Nkingi, aliuawa kwa kukatwa na vitu vyenye ncha kali maeneo ya kichwani na kwenye bega upande wa kushoto na kupelekea kifo chake. Mauaji haya pia yamefanywa na wanafamilia. Utaona kwamba haya yamefanywa na watoto, ambako watoto walikuwa wakimtuhumu mama yao kwamba anahusika na imani za kishirikina. Kutokana na matukio haya mawili tumeweza kuwakamata watuhumiwa 11 na tayari watuhumiwa hao wamefikishwa katika vyombo vya sheria, yani wamefikishwa mahakamani.